Unipavyo na nivuta mwamba uikinga nitapata na nielekezwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Ya kwangu nikusifu mwamba uwe maji ya wokovu, na shaka niniwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Na kwamba ni mwa juu Baba yangu, nikinyakuliwa toka humo, mwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu.
Nyenyekee kwa ombi. Baba na Mungu wetu, tumekimbilia kwako jioni ya leo Mungu wetu. Tumetanga mbali na wewe kutoka asubuhi Mungu wetu. Unajua jinsi tulivyo Mungu wetu. Wewe unajua wewe ni mponyaji wa kipekee Mungu wetu. Sisi ni wenye dhambi Mungu wetu. Hatuna kitu njema ambayo tumekuletea Mungu wetu. Tumejileta kwa kanisa lako Mungu wetu. Tuko na mtumishi ambayo ametuletea maneno ya stewardship Mungu wetu. Tunakuomba ujaze na Roho Mtakatifu Mungu wetu. Yale ambayo atakuwa anatupatia Mungu wetu, yalete manufaa kwetu Mungu wetu. Utusaidie Mungu wetu, hata sisi pia tusaidie wengine Mungu wetu. Kumbuka wale ambayo wako njiani wanakuja. Kumbuka hata wale ambayo hawajisikii mzuri Mungu wetu, hata wale ambayo wako na njaa pia wakumbuke Mungu wetu. Lakini yote tunakimbilia kwako Mungu wetu, tuunganisha na upendo Mungu wetu. Sababu sisi tunajua tukimbilia kwako tunapata uponyaji wa kipekee Mungu wetu. Kumbuka serikali ya Kenya Mungu wetu, pia tunaweka katika mkononi mwako Mungu wetu. Utupatia ujasiri Mungu wetu, utupatie utulivu Mungu wetu. Kanisa pia tunaweka katika mkononi mwako Mungu wetu. Kumbuka kila mmoja wetu Mungu wetu. Kumbuka hata pasta ambayo anatuongoza Mungu wetu, washiriki wote pia wakumbuke Mungu wetu. Watoto kesho wanatoka wanaenda safari Mungu wetu, tunakuomba wawalinde Mungu wetu. Pale ambao wanaenda kuna baridi Mungu wetu. Tangulia mbele, usaidie. Tukisikia wakirudi njema, shukrani rudi kwako Mungu wetu. Naomba hayo matia tamu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hamjambo tena. Ni jioni njema ambayo Mungu ametuhifadhi, ametuleta katika hekaluni mwake, ambayo wengi wetu wajapata siku ya leo. Na mimi na wewe ambao tumekubaliwa tunasema ni asante yule ambaye atatupatia neno siku ya leo si mwingine ni elder wetu George Ng'ang'a. Ni wangapi wanasaidia mimi kukaribisha mtumishi George? Elder, karibu. Mimi naongea na nyinyi, ni mtumishi wenu, ni Onditi. Karibuni sana.
Asante sana na chukua nafasi kuwakaribisha jioni ingine njema ambao Mungu wetu ameweza kutupa, akatupa tu hivyo bure bila kuwa na jambo lolote ambalo tumeshalitenda kwake, lakini kwa neema tu zake akaonelea ni vema tupate nafasi pake ili tuwe na kuweza kuzungumza kwa pamoja. Na wakaribisha katika somo letu la siku hii ya leo ili tukazidi pamoja tunapozidi kujifundisha katika juma hili ambalo ni juma ambalo limetengwa kwa ajili ya kujifundisha masuala haya yanayohusiana na uwakili. Na tunapozingatia bado mada tu yetu ya hili ni kumweka Mungu wa kwanza, kumpa Mungu nafasi yake ya kwanza katika maisha. Ndilo somo ambalo tumekuwa tukilijifunza, na ninaamini ya kwamba tutaendelea kujifundisha juma hili, na ninaamini ya kwamba kwa neno tu moja Mungu amekusudia likaweza kuleta mabadiliko, likaweza kuleta uhuisho, likaweza kuleta revival katika maisha ya kanisa. Siku ya jana tulikuwa na fundisho ambalo tuliloweza kuangalia wale ambao tuliokuwa tumefika, na tukaona ni nini ambacho tumekipa kipaumbele katika maisha. Ni mambo gani ambayo umeyapa kipaumbele katika maisha? Tukaona yawezekana tumemweka mzee, mali mbele za maisha yetu Mungu aliyetuita. Na maandiko ikasema vizuri sana ya kwamba kama kuna vipaumbele, kama kuna mambo ambayo ni ya dhamani kabisa katika maisha yanayochukua nafasi ya Mungu, yanayochukua nafasi ya yeye ambaye aliyetuita, yawezekana tusiwe wanafunzi walio wema wa kumfuata Yesu. Lakini tulimalizia kuona ya kwamba ili tuwe wanafunzi wema, ili tuwe wanafunzi wema wanaofuata nyayo za Bwana Yesu, ni lazima tukubali kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha. Uwakili ambao tunaojifundisha katika juma hili ni wa kumdhamini Mungu na kumpa nafasi yake kama Mungu katika maisha. Kuweza kumwangalia Mungu, kuweza kumfikiria Mungu na kuweza kumpatia nafasi iliyo yake katika maisha yangu. Ndilo jambo ambalo tunaloliangalia, na litakuwa la umuhimu na litakuwa la dhamani kama nitakubali, kama utakubali, kama tutakubali kuweza kufanya hatua hii katika maisha yetu, kwa sababu italeta mabadiliko na itakuwa ya pekee sana katika maisha yetu. Siku ya leo tunaendelea kujifundisha kwa muda ambao ulio mbele yetu, na tuna somo ambalo ni la pekee sana ambalo linaloleta mahusiano ambayo tunahusiana na watu ambao tunaoishi na wao katika dunia hii. Kabila lako ni gani? Watu wako ni watu wa namna gani? Watu ambao nao kila siku katika dunia hii, na mahusiano gani pamoja nao katika maisha? Wanaona mtu wa namna gani katika maisha? Unahusianaje na watu ambao unaokutana nao kila siku katika maisha? Leo Twazungumzia watu ambao ni wa pekee sana, watu ambao ni wa pekee sana, watu ambao ninaoishi na wao na watu ambao pia ninaokutana na wao kila siku. Watu hawa wanamuona mwakilishi wa Mungu namna gani? Huyu wakili, huyu mtu anayemwakilisha Mungu, wanamtazama namna gani katika maisha? Tukianza na wale ambao ni wa kwanza sana, ambao unaishi na wao katika familia yako, wale ambao tunaohusiana nao kila siku, wale ambao tunaoishi na wao kila siku. Je, wanaona upendo wa Kristo ukitoka ndani ya mioyoni mwetu, ama wanaona watu ambao bado hawana mabadiliko yoyote katika maisha? Wanamuona mzee aliye kama simba, wanamuona mzee Mkisii, Mjaluo, Mkikuyu. Wanaona nini katika maisha? Wanaona mtu ambaye ni mwanafunzi ambaye tuliyesoma siku ya jana, anayefuata nyayo za Yesu Kristo, anayebadilika, anayeishi maisha yaliyo na mabadiliko, ama wanamuona mtu ambaye kwa kweli hana mabadiliko yoyote katika maisha? Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda, imekupendeza ukatuleta katika siku hii nyingine. Tunapoenda kutafakari neno lako, tuomba utuongoze. Tupe neema ya kutafakari neno lako katika maisha yetu, na tunapolitafakari neno hili lisibaki kwa vitabu, bali maneno yako yabaki ndani ya mioyoni mwetu. Tuishi tunachojifundisha, tuishi tunachokisema, tuishi yale ambayo tunayoyakili ndani ya midomo yetu, ili Bwana, ulimwengu, watu ambao tunaoishi na wao, watoto wetu, familia zetu, majirani zetu, waseme kweli tu wanafunzi wako Yesu Kristo. Tuzungumzie kadri mapenzi yako, na Roho wako Mtakatifu akaongoza mawazo yetu kuweza kutafakari neno lako. Ni maombi yetu kwa imani, kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina. Petero wa pili, kitabu ni cha Petero, tuende pale. Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Petero, tuanze neno hili ambalo mtumishi wa Mungu analolisema kwetu. Kitabu ni kile cha Petero, anazungumza maneno haya. Kitabu ni cha Petero wa kwanza, sura yake ni ya pili, mstari ambao tunaojua sana, mstari ambao ni wa 9, mstari wa 9. Neno Mungu linasema ya kwamba bali nyinyi zao teule, bali nyinyi ni mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Petero wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linatuambia kwamba sisi ni familia, sisi ni jamii, sisi ni familia ya Mungu. Sisi ni jamii ambayo ni ya watu wa Mungu. Sisi ni watu ambao wameteuliwa na kufanywa kuwa taifa na kufanywa kuwa jamii ya mfalme wa mbinguni. Sasa swali linakuja kubwa, na swali linajitokeza katika fundisho letu la siku ya leo. Hawa watu wanaoitwa taifa la Mungu, hawa watu ambao Mungu anaowaita wake, hawa watu ambao wanaomwakilisha Mungu, Hawa watu ambao wanaomwakilisha Mungu katika dunia hii wanahusianaje na watu ambao wanaoishi na wao? Makabila ambayo tunayoishi nayo, watu ambao tunaoishi na wao katika jamii zetu, sisi ambao ni watu wa Mungu, sisi ambao ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, tunahusianaje na hawa watu ambao tunaoishi na wao kila siku kama mawakili wema, kama mawakili waaminifu? Tuandaaje watu hawa ambao tunaoishi na wao ili waweze kuona tabia njema ya Mungu wa mbinguni, waweze kumtukuza Mungu ambaye aliyetuita? Ama twasimama tukiwa kikwazo kikubwa cha kuweza kufanya hawa watu wasimuone Mungu. Tunaishije kwanza na watu wa kwetu nyumbani? Tunaishi namna gani na watu ambao walio wa karibu sana na sisi? Hilo ndilo swali la kwanza la kujiuliza. Kabla sijajiuliza uhusiano wangu na jirani, kabla sijajiuliza mahusiano yangu na mataifa, ninajiuliza kwanza uhusiano wangu wa kwanza katika jamii aliyonipa Mungu, katika jamii ambayo Mungu ameweza kutupatia sisi kama watu wake Mwenyezi Mungu. Tunahusianaje na watu hawa ambao Mungu amewakabidhi mikononi mwetu? Watu wa kwanza wakiwa ni familia ambao tunaokutana nao kila siku. Watu wa pili wakiwemo pia ni familia kubwa sana ya watu ambao tunaitanishwa na imani moja, watu ambao wamemwamini Kristo, tunaoitwa ndugu na dada katika imani. Uhusiano wangu pamoja na hawa wa nyumbani na uhusiano wangu pamoja na watu ambao waliomwamini Kristo na tukaunganishwa na tukafanywa kiungo kimoja. Je, waonyesha mawakili waaminifu? Waonyesha watu ambao wamempa Mungu kipaumbele, ama watu wa hii jamii yangu, watu wa sako hiyo ya familia na familia hii kubwa yake Mwenyezi Mungu, ni nini ambacho wanachokiona katika maisha yetu? Mwandishi Timotheo anasema maneno haya. Mwandishi Timotheo anapozungumzia jambo hili anasema maneno haya kwenye Timotheo wa kwanza 5. Kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza, twende pale. Neno la Mungu linatoa maneno haya kwetu. Timotheo wa kwanza 5 mstari wake ni wa 8. Nasema hivi: lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani kwake, hasa ameikana imani. Mtu asiyeangalia upendo wa kwanza, mtu asiyejiangalia uwakili wake wa kwanza, ambao jana tuliona kipaumbele cha kwanza ni kumweka Mungu kuwa wa kwanza. Na wakati ambapo nimemruhusu Mungu kuwa wa kwanza katika maisha, ninaye mkuta wa pili ni mtu aliye karibu sana na mimi. Huyu mtu aliye karibu sana na mimi, mwandishi anasema ya kwamba ni watu wa jamii yako, watu ambao wako karibu sana na wewe, wa kwanza walio karibu sana na mimi. Mwandishi anasema Timotheo ya kwamba mtu ambaye asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani. Mara nyingi Mara nyingi twatafuta kumhudumia Mungu kutokana na rasilimali na vitu. Mara nyingi twafikiria kumhudumia Mungu ni kumtolea vitu. Twaacha huduma iliyo ya umuhimu sana, ambayo ni ya pekee sana, ya kuwahudumia watu ambao ni wa kwanza kabisa katika maisha, watu ambao ni sako ile ya familia ambayo imekuzingira na ambayo imenizingira. Mwandishi anasema ya kwamba ninapokosa kutoa huduma kwao, ninapokosa kuwahudumia, nakaa kama mtu aliyeiasi imani. Nakaa kama mtu ambaye mwandishi anasema ya kwamba ni mtu ambaye asiyeamini. Kwa hivyo tuna watu ambao ni wa pekee sana, ambao wametuzunguka, ambao ni wa kwanza na ambao Yesu anasema wapende kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ninajiuliza, ni upendo gani alioupenda Kristo kwa kanisa? Ni pendo gani alilonalo Kristo kwa kanisa? Yesu alilipenda kanisa upendo ambao haukuwa na ubinafsi. Kristo alipenda kanisa pendo ambalo halina ubinafsi. Alijitoa mhanga kwa sababu ya kanisa, akajitoa kikamilifu kwa sababu ya kanisa. Ili kanisa lione upendo wa Kristo, ilibidi Yesu aweze kujitoa. Swali, mimi na wewe, sisi ambao ni wa taifa la Mungu, sisi ambao ni wa kabila lake Mwenyezi Mungu, sisi ambao ni watoto wa mfalme, sisi ambao ni mawakili wa siri zake Mwenyezi Mungu, sisi ambao tumeitwa ili tuweze kumweka Mungu wa kwanza katika maisha. Je, pendo langu kwa watu wa karibu sana na mimi ni pendo la namna gani? Upendo wangu kwa watu ambao wako tu karibu nami ni upendo wa namna gani? Ni pendo la kusukumwa? Ni pendo ambalo linalosukumwa, ama ni pendo la namna gani? Ni pendo kama alilolipenda Yesu kwa kanisa, akajitoa, akajipeana, akaweza kujitoa kwa ajili ya kanisa. Mara nyingi watu katika familia, watu katika jamii, wanapoishi na wafanya kazi, wanapoishi na watu wanaoishi nao nyumbani, wanaishi maisha kana kwamba ni ya kulipisha kizazi. Lakini andiko linasema, kitabu cha Warumi 12, kitabu cha Warumi 12, kitabu cha Warumi 12, tunapoitwa kuweza kuwa mawakili wema wanaomweka Mungu wa kwanza, andiko linasema maneno haya, kitabu cha Warumi 12 mstari wake ni ule wa 21. Usishindwe na mabaya, usishindwe mabaya, bali uyashinde mabaya kwa wema. Usishindwe na ubaya. Maisha yangu yasijazwe tu na maovu. Nisijilipishie kizazi kwa sababu mtu amenitendea hivi, ni mwadhibu kwa sababu ya ule uovu alionitendea. La, andiko linasema ya kwamba usishindwe na ubaya. Mioyo yetu itawaliwe na upendo wa Mungu. Mioyo yetu imtangulize huyu Mungu, imweke Mungu kipaumbele katika maisha, kwa sababu uwakili wa juma hili unazungumzia mimi. Uwakili wa juma hili unazungumzia maisha yangu, unazungumzia maisha ambayo ninayoishi kila siku.
Na unaniambia ya kwamba kwa kweli ninahitaji kufanya matengenezo, nahitaji revival, nahitaji matengenezo. Na Biblia inasema ya kwamba ni sharti nikaishi na watu ambao wanaonizunguka katika maisha, na nihakikishe ya kwamba sijashindwa na mabaya, sijajilipishia kizazi. Ninaishi na wao nikiwa na msukumo ambao unaotoka ndani ya moyo, na msukumo ambao unaotoka ndani ya moyo ni msukumo unaotoka kwenye pendo la Yesu Kristo ndani ya moyo wangu. Mpendwa, tuna jukumu, na jukumu la kwanza ni la kuwafikiria watu ambao ni wa karibu sana pamoja na sisi, waone upendo wa Yesu, wamuone Mungu katika maisha. Kabla sijafikiria kuhubiria taifa kubwa, kabla sijafikiria hata kuwafikia wale watu wengine wengi, nina watu ambao ni wa kwanza ambao ninahitaji kuweza kuwazungumzia, niweze kuzungumza pamoja na wao, waweze kuona kweli kuna mabadiliko katika maisha yangu. Pili, kando na familia yangu, kuna watu ambao ni wa pekee sana ambao wanaohitaji kuona upendo huu wa Yesu Kristo katika maisha, na watu hawa wanaitwa kanisa. Kitabu cha Waibrania, kitabu kile ni cha Waibrania, kitabu ni kile cha Waibrania kinawazungumzia hawa watu na kinasema watu hawa ambao tulioitwa, watu ambao Mungu ameweza kutupa, ambao ni wa pekee sana, ambao wanastahili kuona pendo lake katika maisha yetu ya kila siku. Waibrania 10, kitabu ni cha Waibrania sura yake ni ya 10, mstari wake wa 20 ambao, na inasema ya kwamba msiache. Asante. Kitabu cha Waibrania 10, kitabu cha Waibrania 10 mstari wake ni wa 25. Wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi yenu, kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile ya Bwana inakaribia. Biblia inawazungumzia watu wengine ambao ni wapekee sana, watu ambao Mungu ametuita ili tukaweza kukusanyika kwa pamoja, na watu hawa ambao Mungu ametupa ili tuweze kukusanyika kwa pamoja. Mungu anakusudia watu hawa tuweze kuhimizana, niweze kuwa na nafasi, niweze kuwa na muda, niweze kuchukulia nafasi yangu ya kuweza kumhimiza ndugu yangu aone ubora wa safari, niweze kumuhimiza yeye aliye wa karibu sana na mimi, ambaye ni mshirika pamoja nami, aweze kuona pendo la Yesu Kristo katika maisha yangu. Lakini swali, tuishi namna gani watu wa Mungu? Watu wa Mungu, tunaishi watu ambao wanaofikiria maisha yangu tu binafsi. Naishi katika dunia ambayo nafikiria tu mambo yangu binafsi. Naishi katika dunia ni kana kwamba nitakombolewa kutoka katika dunia hii nikiwa peke yangu. Tunaishi katika dunia ni kama tu huyu Mungu ninayemwamini ni Mungu wangu, na singependa awe Mungu wako, awe Mungu wa jamii kubwa ya watu wake Mwenyezi Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatuambia kwamba tuhimizane, tuweze kuhimizana, uweze kuchukua nafasi ya kumhimiza ndugu yako, ya kumhimiza dada yako, kwa sababu siku ya Bwana inakaribia. Siku ya Bwana inakaribia. Na siku ya Bwana inapokaribia, ni nafasi yangu kama wakili wa siri za Mungu, ni nafasi yangu mimi niliyeitwa kama mshirika wa jamii kubwa ya kanisa la Mungu kuweza kumhimiza mwenzangu. Na nitamuhimiza huyu mwenzangu, na nitamuhimiza kwa njia gani? Mwandishi anasema kwenye kitabu kile ni cha Mathayo. Twende pale kwenye kitabu cha Mathayo. Mwandishi anasema ya kwamba nitamuhimiza huyu mwenzangu, nitamchukuliaje huyu ndugu yangu? Nitamchukulia kwa mtazamo wa namna gani? Mwandishi anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 7 mstari wake wa 12 unasema basi, Mathayo 7 mstari wa 12, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Yoyote unayotamani watu wakutendee. Ni nini ambacho unachotamani watu waweze kukutendea? Ungetamani watu wakutie nguvu katika maisha? Ungetamani watu waweze kukufanyia nini katika maisha haya? Ni nini ambacho ungependa wewe uweze kufanyiwa? Ni nini ambacho ninachotamani niweze kufanyiwa katika maisha haya kama mtu? Mwandiko anasema ya kwamba kile ambacho ninachotamani sana kuweza kufanyiwa, iwe ni wajibu wangu, iwe ni wajibu wa hawa watu wanaomweka Mungu kuwa wa kwanza, wawe tayari kuwa tayari kuwafanyia wengine kile ambacho wewe ungependa wakufanyie. Na mwandishi anamalizia kusema, Yesu anasema neno hili, anasema hii ndiyo torati na manabii yote. Imagine Biblia mzima, vitabu vyote vya torati, vitabu vitano vya Musa na manabii wote waliozungumza, wanazungumzia jambo hili: tenda, kubali kumfanyia mwenzako kile ambacho ungependa wewe mwenyewe uweze kufanyiwa. Kubali kumhesabu mwenzako kuwa wa thamani kabisa katika maisha. Mpe kipaumbele katika maisha. Mudhamini huyu mtu, mudhamini huyu mtu wa familia yako, mudhamini huyu mshirika wa kanisa la Mungu. Mchukulie kama mtu wa thamani, na kile ambacho ungependa wewe ufanyiwe, kile ambacho unachofikiria ni chema na unachostahili kufanyiwa kama mtu wa Mungu, na wewe kuwa tayari kumfanyia mwenzako kile ambacho wewe mwenyewe ungependa uweze kufanyiwa katika maisha haya. Usiweze kutamani ya kwamba mwenzako aweze kufanya kitu tofauti na wewe ufanyiwe jambo lingine. Jambo lingine pale kwenye kitabu kile cha Waefeso. Twende pale kwenye kitabu cha Waefeso. Twende pale kwenye kitabu kile cha Waefeso. Mungu anatuhimiza sisi watu ambao tumeitwa, watu ambao walioalikwa kuweza kumweka Mungu wa kwanza katika maisha, waishi tabia zilizobadilika. Waefeso 4, kitabu ni cha Waefeso 4, tunasoma mstari ule wa 29. Waefeso 4 mstari wa 29 inasema, neno lolote lililo la uovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema La kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Maneno yetu sisi ambao tunaompa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha, sisi ambao Mungu anaotafuta nafasi ya kwanza katika maisha yetu, Biblia inasema hivi, maneno yetu yaweze kuwa ya kufaa anayesikiliza. Maneno yetu yaweze kuwa yanafaa mtu anayesikiliza. Na maneno haya ni ya siku 7 masaa 24. Tunajifundisha uwakili ambao ni lifestyle, ni maisha yetu ya kila siku. Hatujifundishi uwakili wa leo alafu tunapoachana twende nyumbani zetu tuishi maisha mengine tofauti. Mungu anakusudia maneno yangu hapa yaweze kuwa maneno yanayomfaa mwenzangu. Maneno yangu hapa yaweze kuwa maneno yanayomfaa mwenzangu katika familia. Maneno yangu hapa yaweze kuwa ni maneno yanayomfaa mtu tunayeshiriki na yeye katika imani, na maneno hayo yaweze kuwa yanamfaa mtu tunayefanya naye kazi kila siku katika ulimwengu tunaoishi. Tunazungumza na kunena maneno yanayojenga ama maneno ambayo yanayoharibu. Ni nini ambacho tunachokizungumza? Ni nini ambacho tunachokizungumza kama familia ya watu wa Mungu? Ni nini? Ni maneno gani yanayotoka kwetu? Maandiko yanasema ya kwamba maneno yetu, mazungumzo yetu yaweze kuwa ni mazungumzo ambayo yanayoweza kumfaa mtu ambaye anayetusikiliza. Tunapoelekea kutamatisha, neno la Mungu linaongezea kusema hivi. Kitabu ni cha waraka wa Yohana. Kitabu cha waraka wake Yohana. Kitabu ni cha waraka wa Yohana, twende pale. Kitabu cha waraka wa Yohana, twende pale tuweze kusoma maneno ambayo yaliyomo hapa. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4, tusome mstari wake wangapi? Tusome mstari wake wa 20. Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyependa ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Pendo la Yesu lisilo na ubinafsi litawale mioyo yetu. Ninawezaje dai ninampenda Mungu na bado nina chuki na ndugu yangu? Ndugu yangu aliye hapo karibu na mimi, na ndugu yangu ambaye ni mshirika pamoja nami, na ndugu yangu ninayekutana naye pale nje. Nina tofauti na yeye, nina chuki na yeye. Biblia inasema ya kwamba nishati mawakili hawa ambao wanapenda kumpa Mungu kipaumbele katika maisha waweze kuruhusu pendo la Yesu litawale mioyo yao, liweze kuamsha uhitaji wa kufia ubinafsi, liweze kukubalia pendo la Yesu na pendo la Yesu litawale maisha yetu. Kisa kifupi kinapewanwa, hadithi fupi inapewanwa ya kijana aliyenunuliwa gari. Akanunuliwa gari mzuri, gari kazuri, kagari kazuri. Alafu akatokea akaenda mjini kufanya shopping. Alipofanya shopping, akamaliza kufanya shopping, akawa akirudi nyumbani, akakutana na rafiki yake. Alipokutana na rafiki yake, akamuuliza, rafiki yangu, Umepata wapi gari nzuri hivi? Akamwambia, gari hili nzuri nilipatiwa kama zawadi na ndugu yangu. Rafiki yake akiwa na mshangao, kweli huyu ndugu ni wa namna gani? Huyu aliyenunuliwa gari akamuuliza, kwa nini unashangaa? Unaona heri huyu ndugu aliyeninunulia gari angekuwa ndugu yako? Akamwambia, hapana, kinachonishangaza ningekuwa mimi kama huyo ndugu ambaye anayetoa zawadi, yake, zawadi ya dhamani kwa sababu ya mtu mwingine bila kujali jambo lolote. Ndugu zangu na dada zangu, tumeitwa, Mungu akatukirimia siri zake zote. Mungu akatuita watoto wa mfalme, akatuita taifa lililo takatifu, tukaitwa jamii ya kifalme, kabila lake Mwenyezi Mungu. Lakini swali, tunaishije na watu? Ninaishije na familia? Ninaakilisha hiyo kabila la Mungu? Ninaiakilisha hiyo kabila la Mungu katika maisha yangu ya kila siku? Kama kuna kasoro yoyote katika maisha, ndio sababu tumekuja katika juma hili. Ndio sababu tumekuja katika maombi haya ya juma hili, ili tumulilie Mungu, ili tumusihi Mungu, tumwambie kweli tunaishi, lakini tunajifikiria tu sisi wenyewe. Ni kweli Mungu tunaishi, lakini tunajipiga kifua sisi tu na maisha yetu ya ubinafsi. Lakini Mungu umetualika, Mungu umetuzungumzia, Mungu umetusihi ya kwamba ni sharti tuweze kuangalia na kuwajali watu ambao ni wa pekee sana katika maisha yetu. Basi Mungu, kubali kufanya matengenezo katika maisha yangu. Kuna mtu anayehisi kweli anahitaji haya matengenezo katika maisha. Maombi haya ni kwa ajili yako, maombi haya ni kwa ajili yangu. Mimi ambaye ninayehisi, mimi ambaye ninayefikiria kabisa ya kwamba siendi katika njia iliyo sawa, bali nahitaji matengenezo katika maisha. Juma hili linatengeneza hizo njia zilizo ndani ya mioyoni mwetu ambazo Mungu anazohitaji kuweza kuzinyoosha, aziweke sawa, ili tunaposema kweli sisi ni wafuasi wa huyu Mungu, inakuwa ni kweli inayotoka ndani ya mioyoni mwetu. Mungu aweze kutubariki. Tuweze kusimama, tuweze kusimama ili tuweze kufanya maombi ya pekee katika jioni ya siku ya leo. Na tunapoenda kufanya maombi ya pekee katika jioni ya siku ya leo, ni nafasi ya kila mmoja wetu. Tunapoendelea na juma hili la maombi, tunapoendelea na juma hili la maombi, ni nafasi ya kila mtu kujihoji, ni nafasi ya kila mtu kujirudia, ni nafasi ya kila mtu kuona kweli tunamhitaji huyu Mungu afanye matengenezo katika maisha. Kwa hivyo tutaombea hali zetu, tutamuombea Mungu atuwezeshe kukubali matengenezo katika maisha yetu. Tutaombea mahitaji yetu tuliyo nayo ya pekee sana, na pia tuombee hitaji ambalo ni la dharura, matengenezo katika maisha yetu. Tunapoimba ule wimbo ambao tumekuwa tukiuimba 152 stanza tu ya kwanza, tukaribie hapa ili tuweze kuomba. Tuje tuimba huu wimbo 152 stanza ya kwanza. Karibu sana na huyu Mungu ili tukaweza kuomba. Tukaribie. Kolista alikuja.
Gani pa kukaribika sipaoni, ni lalaponi karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu. Nafasi hii tutamkaribisha mchungaji aweze kutuombea. Kumbuke mahitaji yetu yote atukabidhi mikononi mwa Mungu, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Tushikane mikono.
Basi napoomba, naomba kila mmoja naye apate nafasi katika moyo wake kuomba kimoyomoyo. Basi tuamini, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa sababu unatupenda upeo. Asante kwa sababu ya uhai, afya ambao umetukirimia kila mmoja wetu, na tunashukuru kwa sababu Kristo Yesu ya neema zako nyingi ambazo tumeshuhudia katika maisha yetu. Asanti kwa sababu tangu asubuhi umeshinda pamoja nasi. Ndio sababu Kristo Yesu umetupatia nafasi hii ili tuweze kuwa katika kikao hiki. Nashukuru kwa kila mmoja ambaye amepata nafasi katika juma hili ili Bwana tuweze kusikia neno lako na pia tuweze Bwana Yesu kutafuta nafasi ya kuwa karibu na wewe. Asanti kwa sababu ya mnenaji ambao umemleta kunena pamoja nasi, na asanti kwa sababu ujumbe ambao umetuletea siku ya leo na siku ambazo zimepita nyuma yetu. Baba na Mungu wa milele, asanti kwa sababu natukumbusha ya kwamba pia uwakili ni kuwa na mahusiano yaliyo mema. Asanti kwa sababu Bwana umetukumbusha hivyo kwamba ni vizuri tuweze kuangalia jinsi ambavyo tunavyohusiana na wale ambao ni wa karibu pamoja nasi, wale ambao ni wa familia yetu, wale ambao tunaoshiriki nao pamoja katika kanisa hili, wale ambao tunaokutana nao, tunaoshiriki pamoja nao makazini mwetu na katika biashara zetu. Bwana na Mungu wa milele, asanti kwa sababu umetupatia nafasi ya kuchunguza maisha yetu na mioyo yetu. Mahali pale ambapo tumepungukiwa, tusaidie Kristo Yesu. Tusaidie kuishi kama watoto wako. Tusaidie kuonyesha watoto wako upendo. Tusaidie Kristo Yesu kuvalue kila mmoja wetu ambaye tunayekutana pamoja na yeye, kwa sababu kila mmoja ameumbwa katika sura na mfano wako Mungu wetu. Hivyo kila mmoja ambaye ako katika ulimwengu huu Bwana anafaa, unamthamini sawa. Tusaidie nasi kuona watoto wako hivyo machoni pako Kristo Yesu. Wale ambao tuko na wale ambao watenda kazi katika nyumbani zetu, mara nyingine Kristo Yesu tunawadhalilisha. Naomba kuanzia sasa utupatie nafasi ili Bwana tuweze kuwavalue na wao, kuwathamini jinsi ambavyo inavyofaulu. Wale ambao tunaowasimamia tusaidie kuwaonyesha upendo Bwana na Mungu wa milele. Ni kutuambia ya kwamba inastahili kila mahali tulipo, hebu watu waone Kristo Yesu ndani yetu, ndio tuweze kuwafuta kwako, nawe Kristo Yesu waweze kuwafuta kwako na Kristo Yesu kuwaleta katika ufalme wa milele. Tusaidie kama kanisa, tunaomba upendo, tunaomba umoja, tunaomba ushirikiano. Tofauti zilizoko miongoni mwetu, tofauti za kikabila, tofauti za kwa ajili ya kimali, kimasomo, zote Kristo Yesu naomba usitoe ili uweze kupata nafasi katika mioyo yetu Mungu wetu. Baba na Mungu wa milele, kando na hayo tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Tusaidie katika mahitaji yetu kila mmoja wetu. Bwana, unajua katika mapungufu yetu tusaidie. Kila mmoja wetu, chunguza katika maisha yetu, mahitaji yetu tutimizie, katika familia zetu mahitaji yetu yote Kristo Yesu tutimizie, na jina lako liweze kutukuzwa. Mbeleni mwetu kuna usiku ambao tumeingia sasa. Naomba Bwana uweze kutulinda katika usiku huu Bwana, na kesho tupatie nafasi nyingine ya kuja mbeleni mwako kwa ajili ya fundisho kama la leo. Katika shughuli za siku ambazo zimebaki, Mungu wetu, tunaomba utubariki. Na Bwana, Sabato itakapofika tukimaliza fundisho hili, naamini ya kwamba utatuandalia ushuhuda kila mmoja atakayetoa Jinsi ulivyo mwaminifu na mwenye nguvu, saidia watoto wako. Asante kwa sababu umesikia maombi haya, na asante Kristo kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa na nia ya kufika katika maombi haya lakini hawakupata nafasi. Unapotubariki na wao Kristo pia wabariki. Mtumishi wako anaporudi, Bwana, neema zako siandamane pamoja na yeye hadi atakapokamilisha mafundisho katika sehemu hii. Na wengine ambao wanaoendelea na maombi kama haya, Bwana uwabariki watoto wako pia. Asante kusikia maombi yetu, na kama kuna jambo ambalo tunalihitaji na tukulitaja katika maombi haya, tutimizie sawa sawa na yale ambayo tumeomba. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. God bless you. Thank you.